Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni furaha kubwa kwangu na ni sharaf na ni heshima kubwa kwangu nipate fursa kuwa mimi ndiye wa kwanza ambaye natoa muhadhara katika msikiti huu, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyechangia msikiti huu kuweza kusimama na kujenga, kila aliyechangia, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kupata nyumba katika pepo yake. Bila kuchukua muda, maudhu niliyoandalia ni kuhusiana na Qur'ani, namna inavyobadilisha maisha ya mtu. Lakini mpaka Qur'ani iweze kubadilisha maisha yako, kuna vikwazo fulani, na ukiweza kuwa nazo ama kuyaleta haya vikwazo katika maisha yako, basi bila shaka Qur'ani itakuathiri na itabadilisha maisha yako na itakupa mwongozo uliokuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala alipotushukishia kitabu tukufu ametueleza kwamba kitabu chake ni wepesi mtu kuifahamu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, kwa hakika Qur'ani ni wepesi mmoja wenu kuifahamu. Je, yupo ambaye yuko tayari kuyazingatia? Na ili uweze kuifahamu Qur'ani vizuri, lazima uisome si kwa macho yako peke yake, bali uisome kwa moyo wako. Na ninaposema uisome kwa moyo wako, haimaanishi uwe umehifadhi an dhahri alghaib, hasha. Na nalolikusudia ni kwamba uisome Qur'ani ili hali wazingatia maana yake, ndipo athari itapatikana katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba Qur'ani imeshukishwa na tuamrisha tuwe ni wenye kuyazingatia yale ambayo anayotuambia. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu imeshukishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu ukiisoma na ukaizingatia na ukayatekeleza mafundisho yake, italeta baraka kubwa katika maisha yako. Mubarak. Na hatua ya kwanza kuweza kupata baraka ya Qur'ani, liyadabbaru, Allah toa amri tuyazingatie yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia. Na ukiyazingatia yale Mwenyezi Mungu anayokuambia, utapata mafunzo mengi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah jalla fi'ala asema, na Qur'ani hii imeshukishwa juu yetu sisi, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani ya hiki kitabu kila kitu kimewekwa wazi. Kwa yeyote ambaye anayetaka kunufaika na Qur'ani, hatua ya kwanza ni kwamba ayazingatie mafundisho yaliyomo katika kitabu cha Allah. Na Mwenyezi Mungu amewakemea wale ambao wanaoisoma Qur'ani au wanapata kuisikiza Qur'ani na wasiwe ni wenye kuyazingatia mafundisho yake. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kwani hawa hawazingatii mafundisho ya Qur'ani ama nyoyo zao zimepigwa muhuri, zimepigwa kufuli, hawawezi kuyazingatia mafundisho ya Qur'ani? Hapa pana swali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anapotuambia tuzingatie mafundisho ya Qur'ani, at-tadabbur bil-Qur'an yamaanisha nini? Ulama wamepatia taarifu wakasema, maana tadabbur al-Qur'an huwa at-tafakkur wat-ta'ammul fi kalami Allah liajli fahmi wa idraki maanihi wa hikamihi. Kuizingatia Qur'ani maanake ni kuisoma na kuiangalia kwa undani maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafahamu, na kule kuifahamu mafundisho ya Qur'ani ni uweze kujua maana yake ya undani na hikma inayopatikana katika mafundisho hayo. Maashara almuslimin, unapoisoma Qur'ani kwa kuizingatia utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Lakini ikiwa utaisoma Qur'ani na huzingatii maana yake na hujui maana yake na hutaki kufuatiliza na ukawa ni mwenye kutaka kujua Mwenyezi Mungu aniambia nini, basi utakuwa umefeli. Kweli ukisoma Qur'ani kuna baraka, lakini baraka huwa zaidi pindi unapoipatia wakati kitabu cha Mwenyezi Mungu ukajiuliza, ujumbe huu umetoka kutoka Mwenyezi Mungu, Mola wangu yoniambia nini? Walillahi almathalul a'la. Leo ukipata barua kutoka mmoja katika marais wa nchi ya kidunia katika dola za Kiislamu, mathalan ukapata ujumbe kutoka rais wa nchi wa Turkia Erdogan, akakuandikia ujumbe kwako hususan, na ujumbe umetoka kutoka rais wa Uturuki, ukaipokea ukaambiwa kwamba kupitia embassy safara ya Uturuki wakakutafuta kwambia tuna ujumbe wako umetoka kutoka rais wa nchi. Ukiifungua barua ile imeandikwa katika lugha ya Kituruki, hamu yako inakuwa vipi kutaka kujua nani ajuaye lugha ya Kituruki aweza kunieleza maana yake? Walillahi almathalul a'la. Qur'ani ni ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu. Je, ushawahi kujiuliza Mola wangu yaniambia nini mimi? Ni ujumbe kutoka mfalme wa wafalme, ni ujumbe ambao ni manufaa, ni ujumbe ambao ndani yake kuna manufaa kwako na kuna mambo ambayo itakueleza vipi utafaulu duniani na utafaulu akhera. Ayuha alahibba, kwa wale ambao wanaisoma Qur'ani na hawawi ni wenye kuyazingatia maana ya Qur'ani, basi pia wao wana kasoro katika kuisoma Qur'ani na kuifuata Qur'ani. Asema Imam Ibn Qayyim rahimahullah alipokuwa akifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Pindi mtume wa Mwenyezi Mungu alalamika kwa Mola wake asema, ya Rabb, ewe Mola wangu, kwa hakika watu wangu wameihama Qur'ani. Akaeleza ya kwamba jinsi ya kuihama Qur'ani imekuja katika njia tofauti tofauti, na moja katika njia ya kuihama Qur'ani asema, qala yaqul Ibn Qayyim fi naw'i ar-rabi' min anwa'i hijrati al-Qur'an hajri tadabburihi wa tafahumihi wa ma'rifati ma arada al-mutakallimu bihi minhu. Ni mtu awe yaisoma Qur'ani lakini hajui yule ambaye alimtumia ujumbe amwambia nini. Na ma'al asaf shadid, hii ndo hali ya wengi katika Uislamu. Utakapoijua maana ya Qur'ani na ukazingatia mafundisho yake, itakuathiri kwa kila njia, itakuathiri katika imani yako. Imani itakuwa ni yenye kupanda pindi utajua Mwenyezi Mungu akwambia nini. Mwenyezi Mungu asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Qur'ani itakuathiri, itaathiri moyo wako na imani yako itapanda na kuongezeka. Lakini imani hii kupanda na kuongezeka ni mpaka ujue Mwenyezi Mungu akwambia nini. Qur'ani itaathiri maisha yako, bali utakuwa ni mwenye kutokwa na machozi pindi unapojua Mwenyezi Mungu akwambia nini. Mwenyezi Mungu asema, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Pindi waliposikia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo Ameshukishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuyafahamu. Tara ayunahum, utaona macho yao wanakuwa ni wenye kububujikwa na machozi kwa yale waliopata ya haki na ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu. Kisha wanasema, ewe Mola wetu, tujalie tuwe katika wale ambao walioshuhudia khairi hii. Qur'ani hii unapoisoma haiathiri moyo wako na macho yako, bali hata saa zingine wasikie ukisisimukwa pinde Qur'ani inaposoma. Je, hamujahisi namna hii pindi imamu wetu alipotuswalisha, alipoisoma Qur'ani? Allah asema taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wanasikia kusisimukwa katika ngozi zao. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imewaathiri. Na athari hii inapopatikana katika maisha yako, basi utakuwa ni mwenye kubadilisha maisha yako, kwa sababu kila unaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu utataka kujua Mwenyezi Mungu amesemaje na mimi naweza kuitekeleza vipi katika maisha yako. Nani kati yetu angetamani Qur'ani imwathiri katika maisha yake? Nani angependa? Kuna aya moja nitawasomea. Aya hii inatupa mwongozo kwa mtu yeyote ambaye angetaka Qur'ani imwathiri katika maisha yake. Allah asema, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kwa hakika Qur'ani hii ni kumbusho na itakuwa ni yenye kubadilisha maisha ya mtu pindi atakuwa ni mwenye kukumbushwa. Na ili makumbusho haya uweze kuyapata, basi jambo la kwanza uwe ni mwenye kuipokea kwa moyo wako. Moyo wako uwe tayari kuipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Liman kana lahu qalbun, ay alqalbu alhayy alladhi yaqilu anillah, moyo uliokuwa hai, iliyokuwa na imani, iliyokuwa na takwa, itakuwa sababu ya wewe kuathirika. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a, juu yake uwe ni mwenye kuyasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa umakinifu, na ukiwa ni mwenye kusikiza, wa huwa shahid, na moyo wako uwe ni mwenye kuisikiza kwa moyo wako. Waisikiza Qur'ani kwa masikio yako na waisikiza Qur'ani kwa moyo wako. Haya yakipatikana katika maisha yako na nyoyo zetu ziko tayari kupokea mafundisho ya Mwenyezi Mungu, basi Qur'ani itatuathiri. Qur'ani itabadilisha maisha yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuathirika kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nitatoa mifano mbili katika maisha yake. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, siku moja nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza kwamba kuna baadhi ya masahaba wanajua Qur'ani kuliko wengine, na kama mimi siko, nendeni kamtafuteni Abdullah ibn Mas'ud na Ubay ibn Ka'b na Salim Maula Abi Hudhaifa na sahabi wanne. Nendeni, kama mimi siko mwataka kujua Qur'ani muhifadhi, nendeni kwa hao, watakuwa ni wenye kuwasomesha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, siku moja nimekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaniambia, qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, iqra alayya, soma, nataka nisikize Qur'ani. Ibn Mas'ud akasema, qultu ya Rasul Allah, aqra'u alayka wa alayka unzil, je, itakuwaje nipate kuisoma Qur'ani mbele yako waniambia niisome na Qur'ani hii ilishukisha kwako? Qala sallallahu alayhi wasallam, na'am, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi natamani nimsikie mwingine akisoma ili nipate kuathirika. Je, wewe wapatia muda kitabu cha Mwenyezi Mungu, waisikiza Qur'ani, basi utakuwa umemwiga mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Ibn Mas'ud, faqara'tu surata an-Nisa, nikasoma surata an-Nisa, hatta ataitu ila hadhihi al-aya, nikawa ni mwenye kusoma na kuendelea kusoma mpaka nilipofika aya ya 41 anaposema Mwenyezi Mungu, Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje hali yako wewe Muhammad? Itakuwaje hali yako pindi tutakapoleta umma watoe ushahidi, je, uliwafikishia ujumbe ama hujawafikishia? Na wewe pia tutakuleta utoe ushahidi kwa umma wako, je, ulifikisha ama haukufikisha? Je, waliipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu ama hawakuipokea? Hali hiyo itakuwaje siku ya Kiyama nitakapokuleta wewe na nitakapoleta umma? Asema Ibn Mas'ud, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam qala hasbuka al'an, hasbuk, tosha, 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 usiendelee. Nikashangaa, kumbe aya imemwathiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha aynahu tadrifan, machozi yanamtoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wajua hiyo siku itakuja, siku atasimamishwa mbele ya Allah na ataulizwa maswali, na siku umma itasimamishwa mbele ya Allah na watoe ushahidi. Na sisi tukisimama mbele ya Allah tutatoa ushahidi kwamba Mtume alifikisha. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ilikuwa ikimwathiri, na alipokuwa akisoma Qur'ani ilikuwa ikimwathiri yeye mwenyewe, huku akiwasikiza wengine yamwathiri, na mara anaposoma yeye mwenyewe inamwathiri. Asema Abdullah ibn Amr ibn As kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani akiswali. Katika hali ya kuswali akawa ni mwenye kusoma kauli ya Nabillahi Isa siku ya Kiyama akisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Pindi Nabillahi Isa ataulizwa na Allah, a anta qulta linnasi ittabi'uni, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, qala subhanak. Nabillahi Isa ataulizwa, wewe ndio uliambia watu wakuabudu wewe na umwabudu mamako? Nabillahi Isa atasema subhanak, ma qultu lahum illa ma amartani bih, mimi sikuambia kando na yale ulioniamrisha nini wa kuabudu wewe, na wala siku moja sijawahi kusema kwamba niabudu mimi wala mwabudu mamangu. Katika hali ya hoja na kupeana hoja, Nabillahi Isa atasema mimi niko mbali na hawa, in tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwapatia adhabu na ukaingiza motoni ni waja wako Mwenyezi Mungu, si waja wako wewe, ndio mweza. Wa in taghfir lahum, na ukiamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona hali nzito ya siku ya Kiyama, na pindi mitume wa Mwenyezi Mungu wanajiweka mbali na vituko vya umma wao, Ar-Rasul hakutaka awe ni mwenye kuwafanyia hivyo umma wake, akawa ni mwenye kulia kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Abdullah ibn Amr, farafa yadayhi wa qala Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, wa baka. Akawa ni mwenye kusema, e Mola, umma wangu siku hiyo, umma wangu siku hiyo, umma wangu siku hiyo, nataka uninusuru umma wangu nisiwaache. Alinipenda na alikupenda. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kulia na anyanyua mkono, haongezi kitu, jumla anayosema Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Kilio cha mtume wa Mwenyezi Mungu kilipokithiri, Allah alimuita Jibril akiwa juu ya kiti chake cha ufalme, akamwambia, ya Jibril, idhhab ila Muhammad fasalhu ma yubkik, ewe Jibril, Nenda kwa Muhammad muulize kwa nini yolia namna hii, na Mwenyezi Mungu ajua kilio chake kimesababishwa na nini. Jibril akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faatahu Jibril alayhi salam fasalahu, akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe kipenzi cha Allah, kwa nini walia? Kilio haya yote ni ya nini? Akasema, ummati ummati. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima qala. Akarudi Jibril kwa Allah akamwambia, ya Rab, Mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilio hichi anachokilia sababu ni kwamba hataki umma wake waingizwe motoni. Allah akasema, ya Jibril idhhab ila Muhammad, ewe Jibril nenda kwa Muhammad na umwambie inna sanurdhika fi ummatika wala. Ya Jibril idhhab ila Muhammad, ewe Jibril nenda kwa Muhammad, faqul lahu, mwambie inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk, mwambie siku ya Kiyama tutakufurahisha, umma wako watakuwa ni wenye kuokolewa, wala hautapata maudhi siku hiyo. Inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk, tutakufurahisha. Mwambie mtume wangu asilie, nitamfurahisha siku hiyo. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama watu wanapoingizwa peponi wataambiwa wasimame safu 120, wasimame safu 120, na ummatu Muhammad katika safu hiyo kuanzia Nabillahi Adam mwenye kuingia peponi mpaka mwisho atakaosimamishwa siku ya Kiyama, ummatu Muhammad katika safu 120 wao peke yao watakuwa ni 80 katika 120. Na Allah ametimiza ahadi ya kwamba atamfurahisha mtume wake siku hiyo, wala hatakuwa na huzuni juu ya umma wake. Qur'ani itabadilisha maisha yako. Alipoathirika mtume wa Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuomba, akawa ni mwenye kupewa yanayomfurahisha. Si mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hata masahaba Mwenyezi Mungu, hata masahaba mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ikishuka aya ikiwaathiri na wakiamua kubadilisha maisha yao kwa sababu ya aya moja, na walikuwa wakibadilisha uamuzi waliofikia kwa sababu ya aya moja. Allah jalla fi ula katika qissati Ifk, ilipokuja fitna, aliposingiziwa Ummul Mu'minina Aisha ya kwamba amezini, na uvumi ulipoenea, na katika wale ambao waliokuwa ni wenye kueneza uvumi huo alikuwa ni kijana ajulikana kama Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha radhiyallahu anhu alikuwa ni jamaa yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mamake Mistah ndiyo mamake mdogo wa Abu Bakr as-Siddiq. Yeye na Abu Bakr as-Siddiq mama zao ni mandugu. Na Mistah alikuwa hana mbele wala nyuma, alikuwa akiangaliwa na kusimamiwa na Abu Bakr as-Siddiq. Na kwa bahati mbaya alikuwa katika wale ambao walioeneza uvumi juu ya binti yake Aisha mke wa Mtume alipozuiliwa na kuambiwa kwamba amezini. Mistah akawa amemudhi sana Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam iliposhuka mwelekeo kutoka Mwenyezi Mungu juu ya hii kisa, Allah asema Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah asema, na wasio wale ambao wanaofanyia wema jamaa zao katika karaba zao ambao hawana uwezo na wamefanya hijra, wasiwe ni wenye kuwakatia khairi walikuwa wakiwafanyia, waendelee. Waliafu, na wasameheni, waliyasfahu, na anzeni upya. Kisha Allah yauliza katika Qur'an, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Je, hamupendi Mola wenu awasamehe? Basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Abu Bakar radhiallahu anhu, aya hii ikamwathiri kwa sababu alijua yokusudiwa yeye, na huyu aliyemsaidia na kumfanyia wema ni mtoto wa mamake mdogo. Huyu aliyemfanyia wema amemuudhi, bali alifurahia kusikia kwamba Aisha amezini, ili hali ilikuwa ni uongo, bali alichangia kueneza uvumi huo. Kwa nini amsaidie ili hali amemuudhi namna hii? Lakini Mwenyezi Mungu aliposema ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamna makosa? Hamungependa niwasamehe na nyinyi makosa yenu? Basi wasameheni. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li, bala, bila shaka ningependa Mwenyezi Mungu nami anisamehe. Basi kwa sababu ya aya hii aliibadilisha uamuzi wake, akawa ni mwenye kurudi kusamehe, akawa ni mwenye kurudi kumsaidia. Maashara almuslimin, hali ya Umar radhiallahu anhu pindi alipokuwa akisikia Qur'ani alikuwa ni mwenye kuathirika na alikuwa waqafan inda ayati llah. Katika visa ambavyo vilitokezea zama zake alipokuwa khalifa, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu asema alikuja Uyayna ibn Hisn ibn Hudhaifa ibn Badr, alikuja kushukia kwa nyumba ya mtoto wake, mtoto wa ndugu yake Al-Hurr ibn Qais ibn Hisn. Baadaye Al-Hurr alipompokea ammi yake, ammi akawa naombi akasema, kwa nini usinipeleke kwa khalifa nimuone nipate kuzungumza naye? Akamuuliza, hal laka wajhun inda hadha al-amir fatastadhina li alayhi, je, una heshima mbele ya huyu amir ambaye ni Umar bin Khattab, uniombee ruhusa nipate kuingia? Akaambia, sastadhinu laka alayhi, asema usiwe na hofu, mimi nitakuombea ruhusa upate kumuona. Lakini hakujua Al-Hurr ammi yake ataka kumwambia nini Umar radhiallahu anhu. Ibn Abbas asema fastadhana li Uyayna, alikuja Al-Hurr radhiallahu anhu akamwombea ruhusa ammi yake Uyayna apate kuingia. Alipopata fursa kuingia akamwona Umar radhiallahu anhu, akaanza kumkemea mbele ya watu akasema, ya ibn al-Khattab, wallahi ma tu'tina al-jazb wala tahkum bainana bil-adl. Ewe Ibn al-Khattab, wewe hutupatii mapato ambayo uliopewa na juu yake hufanyi uadilifu katika kutuhukumia. Wewe si mwadilifu, bali wewe ni mwenye kufanya dhulma. Faghadiba Umar, Umar akakasirika, akaudhika mpaka akainuka ataka kumtia adabu. Al-Hurr akamwambia, ya amir almu'minin, ewe amir almu'minin, inna Allaha ta'ala qala linabiyyi, Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin wa inna hadha min al jahilin. Ambaye Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, kubali msamaha wa watu na wafanyie wema na wapuuze watu wajinga, na huyu ammi yangu ni katika waliokuwa wajinga. Basi Umar radhiallahu anhu aliposikia aya hii akabadilisha uamuzi wake, akawa ni mwenye kumsamehe, akafuata mafundisho ya Allah. Hii haikuwa hali ya masahaba peke yake, bali hata watoto wa masahaba hali yao ilikuwa wakiishi na Qur'ani na ikiwa na wakawa ni wenye kubadilisha maisha yao na kufuata maamuzi ambayo Qur'ani inawapatia.
Ali ibn al-Husayn alikuwa katika muttaqin. Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ni kijana wa al-Husayn, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Ali alikuwa akijulikana kwa ibada yake na kwa takwa yake, bali alikuwa akiitwa katika hali ambayo alivyokuwa akifanya ibada, bali alikuwa akiitwa Zainul Abidin. Huyu Zainul Abidin siku moja alikuwa ni mwenye kutawadha. Binti mtumwa wake aliyekuwa akimwagia maji, basi kopo likateleza likamwangukia kwa katika kichwa chake. Ali ibn al-Hussein akimtawadha, na kopo lile likamwangukia katika kichwa chake, na kopo lilikuwa limetengenezwa na udongo, likampasua kichwa cha al-Hussein ibn Ali, na ile ibriki ikaanguka katika mkono wake. Basi alipoudhika na yotokwa na damu na alikuwa yatawadha, yule binti akamwambia, usisahau Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz, na wale ambao wanaozuia hasira yao. Ali ibn al-Husayn akasema, qad kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira yangu. Wal'afina 'anil nas, akasema afa Allahu anka, nimekusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, qala anta hurra, anta hurratun liwajhi Allahi ta'ala. Akawa ni mwenye kumpatia maji, akawa ati maji, naona maji hapa, akawa ni mwenye kumwachia huru na akawa ni mwenye kupewa ruhusa aende aanze maisha yake. Maashara almuslimin, tumwangalie mmoja katika wema aliyotangulia. Hakuwa mtu mwema, bali alikuwa ni mtu mwovu hapo awali, lakini Qur'ani ilibadilisha maisha yake. Huyu si mwingine ni Abid al-Haramain Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah. Katika zama zake hakuna mtu aliyekuwa na ibada katika mji wa Makka kama yeye, lakini hapo awali hakuwa ni mtu wa ibada, bali alikuwa ni mtu mwovu, bali alikuwa ni mtu aliyekuwa akifanya wizi wa mabavu, akiwasubiri watu njiani kuwapokonya mali yao, dhalim namba moja. Lakini siku moja alipokuwa yuenda kuagana na mwanamke ambaye ni mpenzi wake, alipofika karibu na hiyo nyumba, kulikuwa na mtu alikuwa akisoma Qur'ani pale. Akasikia Mwenyezi Mungu, akasikia aya ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akisema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Akasimama. Mwenyezi Mungu auliza swali, asema, je, haijafika wakati? Je, haijafika wakati kwa waumini? Haijafika wakati kwa waumini nyoyo zao zilainike na wamrudie Mwenyezi Mungu? Bimaana Mwenyezi Mungu awauliza, mpaka lini utanipiga vita mja wangu? Mpaka lini utakuwa ni mwenye kuniudhi? Je, haijafika wakati? Wangoja nini? Wangoja mauti? Hali hii ikawa ni yenye kumwathiri Fudail ibn Iyad, akawa ni mwenye kusema, bala ya Rabbi qad ana qad ana, naam ya Rabbi, bila shaka imefika wakati, imefika wakati nitarekebisha mwenendo wangu. Fudail ibn Iyad akawa ni mwenye kurudi, hakumwendea tena yule mwanamke aliyekuwa akimwendea. Na katika mji yake akirudi usiku, asikia watu wapita njia wakisema, tusiwe ni wenye kupita njia hii, tupite njia nyingine. Kwa nini? Hapa kuna yule mwizi Al-Fudail ibn Iyad atusubiri, kwa hivyo tubadilishe njia. Akaudhika Fudail ibn Iyad akasema, kwani mimi naudhi watu namna hii mpaka wasafiri hubadilisha njia ili wasikutane na mimi? Nimekuwa muovu namna hii? Wallahi mimi namtubia Mwenyezi Mungu, wallahi mimi nabadilisha maisha yangu, wallahi imefika wakati, ana al-awan, imefika, imefika pindi Mwenyezi Mungu alipouliza, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min alhaq. Je, haijafika wakati? Kisomo hicho aya alipokuwa kisomo, yule mtu alikuwa kiswali usiku, alipokuwa akipita karibu na nyumba yake, aya hiyo ikawa inarudi katika akili yake, akawa ni mwenye kuyazingatia, akaamua kubadilisha maisha yake.
Alikuwa mtu ambaye hajashikamana na kamba ya Allah. Akawa ni mwenye kusema ana as'a bil-layli fil ma'asi, mimi nazunguka usiku kumuasi Mwenyezi Mungu, huku nikikutana na wanawake vipenzi vangu, na upande mwingine nikiibia watu. Asema wa qaumun minal muslimina hahuna yakhafuni, na Waislamu huku wanaogopa madhara yangu, madhara nitakaowaletea. Wama ara Allah saqini ilaihim illa liartadi, mimi sijaona Mwenyezi Mungu amenileta hapa ila nipate kuyazingatia na kurudi nyuma na kurekebisha mwenendo wangu. Akachukua ahadi akasema, Allahumma inni qad tubtu ilaik, ewe Mola nimekurudia na nimetubia na nimekurudia Mola wangu. Waja'altu taubati mujawarati albayt alharam, na nimefanya toba yangu kwamba nitashukia katika nyumba yako niwe jirani na Alkaaba tukufu. Fudail ibn Iyad akawa mja mwema baada ya kuwa mja mwovu, akabadilisha maisha yake, bali ikawa hakuna mtu ajulikana katika Maka na Madina aliyekuwa na ibada kumshinda, mpaka akapewa laqab, akapewa jina ya Abid al-Haramain, akiitwa Abid al-Haramain, aliyekuwa na ibada zaidi katika haram mbili ya Maka na Madina. Lakini hakuwa mtu mwema kabla hapo, lakini aya hii alipoizingatia ikabadilisha maisha yake. Ahibati fillah, unapoisoma Qur'ani na kuzingatia itakubadilisha maisha yako. Asema mmoja katika wema waliotangulia kuhusiana na Umar ibn Abdul Aziz, alipokuwa ni mwenye kufikiwa na mauti, aliambiwa, kwa nini wewe ni khalifa wa Waislamu usichukue mali kutoka hazina Baitul Mal ukapatia waumini? Mwambie Sharifa kuja mbele. Said Sharif hakuja. Tamam. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa mmoja katika makhalifa wa Uislamu, na katika mauti ilipomfikia hali ya sakarati al-maut, akaambia, wewe watoto wako hujawachia kitu na Baitul Mali iko katika mikono yako, kwa nini usiwapatie mali ili wapate kuishi vizuri baada yako? Lakini hii mali ni mali ya Waislamu, ni mali ya waumini. Akawa yuaishi na aya hii, inna waliya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin, kwa hakika wali wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeshukisha kitabu, wa huwa yatawalla as-salihin, na yeye ndiye anayekuwa karibu na wale ambao wanaokuwa waja wema. Akawa ni mwenye kusema aya hii imenifundisha ya kwamba watoto wangu wakiwa waja wema watakuwa ni watu wazuri na Mwenyezi Mungu atasimama nao, lakini nikiwa ni mwenye kuwaibia mali kutoka Baitul Mal nikawapatia, basi hawawi ni wenye kubadilisha maisha yao, bali watakuwa ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ni mwenye kuishi na aya hii ya kwamba walio Mwenyezi Mungu, anayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu pindi Allah subhanahu wa ta'ala ameshukisha kitabu chake, Mwenyezi Mungu ukiwa wali wake, basi utaishi maisha mazuri na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Akawaita watoto wake vijana 12, akawaambia, siwezi kuwapatia mali ambayo si kwa yenu, lakini nawabashiria mkiwa waja wema mutakuwa ni wenye kufanikiwa. Akawasomea aya hii, inna waliya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Na naam, wakaishi kwa aya hiyo. Walipoishi kwa aya hiyo, basi wakawa ni wenye kuwa waja wema, na baada hapo Mwenyezi Mungu akawafungulia milango ya riziki ya khair. Ayuha alahibba, Qur'ani itabadilisha maisha yako. Ama katika visa vya watu waliokuwa wakiishi sasa, mmoja katika wanawake wa Kiislamu waliishi zama zetu alikuwa na mitihani, na mtihani mkubwa aliyekuwa naye ni kwamba ameolewa miaka mingi na hajawa ni mwenye kupata mtoto. Jambo hili likamtia huzuni, akawa yatafuta kila mbinu, huku akienda kutafuta madawa za kienyeji.
na mara nyingine akisafiri kwenda kwa madaktari wakubwa wakubwa. Njia hiyo yote na bidii yote ni kwamba yuwataka kupata watoto. Ayuha alahibba, akawa ni mwenye kuisoma Qur'ani siku moja, akawa ni mwenye kuizingatia aya hii Mwenyezi Mungu aliposema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aya hii alipoizingatia akasema nitaitekeleza katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu asema yule anayeleta istighfar kwa wingi itabadilisha maisha yake. Anayetafuta watoto, istighfar kwa wingi. Anayetafuta riziki, istighfar kwa wingi. Anayetafuta mali, istighfar kwa wingi. Akaamua kuanzia siku hiyo hawi ni mwenye kuiacha istighfar. Alipofanya uamuzi huo, basi asema haikupita miezi kadhaa ila Mwenyezi Mungu alinijalia nikaweza kubeba mimba na nikajifungua nikapata mtoto. Maisha yake ilibadilika pindi aliposhikamana na Qur'ani. Maashara almuslimin, mengi ningeyasema lakini nitamalizia kwa hili. Katika mwaka 2004 nilikuwa niko katika kidato cha 4, form 4, na Ramadhani hiyo nakumbuka niliswali msikitini karibu na nyumbani kwetu, na imamu wa msikiti huo ni Sheikh maarufu anayejulikana, Sheikh Abu Hamza. Katika khutba alipomaliza kuisoma khutba hiyo, akawa ni mwenye kuswalisha, akaisoma suratu Qaf. Alipofika aya ya Mwenyezi Mungu, yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid, Sheikh akawa ni mwenye kulia, akawa na huzuni mpaka akashindwa kuendelea. Jambo hili mimi lilinitatiza, nikajiuliza kwa nini Sheikh yualia namna hii? Ana imani kunishinda ama kuna jambo la siri analo ambayo mimi sina? Nikataka kujua maana hiyo aya, kwa sababu mimi sikubahatika kama wenzangu. Mimi sikusoma madrasa, nilianza kusoma dini vizuri baada ya form 4. Katika hali kama hiyo, nikawa ni mwenye kuisoma Qur'ani tafsiri maana yake kwa lugha ya Kiingereza, jambo ambalo nilikuwa najua mimi ni kuisoma Qur'ani peke yake. Nilipoipekua pekua Suratu Qaf nikafika katika aya hiyo, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataiuliza moto wa Jahannam, halimtalat, je, umejaa? Kuna nafasi ama kuna nafasi ya kutia watu bado? Moto wa Jahannam italia na kusema hal min mazid, niongezee ya Rabbi, niongezee, kuna nafasi tele. Ndo nikajua kumbe shekhe ajua lugha ya Kiarabu na yufahamu Mwenyezi Mungu amwambia nini. Nikachukua hatua ya kuisoma Qur'ani kwa kujaribu kujua maana yake. Nikishika aya nikiangalia maana yake, nikishika aya nikiangalia maana yake, mpaka siku moja nilipofika katika suratu Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza juu ya Nabillahi Yunus alayhi salam, pindi alipokuwa ni mwenye kukimbia akawa ni mwenye kumezwa na nyangumi, well, samaki mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, usiwe ni mwenye kukimbia mitihani ya da'wa kama alivyokimbia Nabillahi Yunus. Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum.
Kuwa na subra na usiwe kama Nabillahi Yunus alipomezwa na nyangumi, lakini Mwenyezi Mungu alimdiriki kwa rahma zake, baadaye akawa ni mwenye kutemwa na akawa ni mwenye kuishi. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbi lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Kisha Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Yunus, akamchagua we mtume na aendelee kufanya wema pindi aliposema Mwenyezi Mungu, fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Yunus akamfanya awe mja mwema. Aya hii fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin iliniathiri mno, nikajua ya kwamba kumbe anayekuwa mja mwema si kwa bidii yake, ni mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Fajtabahu rabbuhu, Allah amemchagua, na mpaka kuchaguliwa ni wewe mwenyewe utake kuchaguliwa. Kuna watu hata wakichaguliwa hawataki wema, hawataki kuwa waja wema. Wakipewa fursa hifadhi Qur'ani hawataki, wakipewa fursa ya kufanya kheri hawataki, na wakichaguliwa na Mwenyezi Mungu hawaithamini fursa waliopewa na Allah. Lakini Nabillahi Yunus alichaguliwa na akakubali kuchaguliwa. Allah akamfanya pindi alipokubali awe ndiyo katika waja wema. Nikamwomba Mwenyezi Mungu niliposoma aya hii, nikamwambia Allah, mimi ni mja wako, na kuomba unichague, na kuomba unichague kama ulivyomchagua Nabillahi Yunus, na kuomba unifanye niwe mja mwema kama ulivyomfanya Nabillahi Yunus awe mja mwema. Na wallahi thumma wallahi, maisha yangu yalibadilika siku hiyo. Sisemi mimi ni mja mwema, bali najijua kwamba mimi ni mja muovu, niliyekuwa na upungufu wangu, niliyekuwa na aibu yangu, aibu zangu. Lakini aya hii ilikuwa sababu ya maisha yangu kubadilika. Baada ya form 4 sikusoma tena mambo ya shule, wala sisemi kusoma ni haramu. Nikasema mambo ya utabibu na mwingine yakae kando. Nikaanza kuhifadhi Qur'ani baada ya form 4. Nikamwambia ya Rabbi, nichague, nijalie ni mja mwema. Allah akanijalia, nikapata University ya Madina, nikasoma lugha ya Kiarabu kwa muda miaka miwili, nikachukua digrii yangu ya hadithi, nikarudi katika nchi ya Kenya na nikaingia katika dawa. Wallahi sisemi kwamba mimi ni mja mwema, lakini nawaeleza siku maisha yangu ilibadilika ni siku nilipoisoma Qur'ani kwa moyo wangu, wala si kwa macho yangu peke yake. Qur'ani itabadilisha maisha yako, lakini je, utaipatia fursa Qur'ani ibadilishe maisha yako? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.